Mtazamaji, hapa ni katika parokia ya Mashahidi wa Uganda Bukoli, ambapo siku ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2024 tukio la kuadhimisha sakramenti ya daraja takatifu ya upadre, ambapo Shemasi Mikaeli Manyassa, mzaliwa wa parokia hii ya Bukoli katika kigango cha Nyamikonze, leo anapata daraja takatifu ya upadre. Mhashamu Askofu Flavian Kassala wa Jimbo Katoliki la Geita amewaasa mapadre kutumia vyombo safi vya misa ili kuhakikisha maadhimisho ya misa yanapewa thamani kubwa na hivyo kuyalinda matakatifu ya liturujia Katoliki. Askofu huyo wa Jimbo Katoliki la Geita ameyasema hayo wakati wa misa takatifu ya upadrisho wa padre mpya Padre Mikaeli Manyassa wa jimbo hilo katika parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Bukoli, na kuhudhuriwa na waamini wa parokia zote, mapadre, watawa na viongozi wa serikali. Padre mpya Mikaeli Manyassa amekuwa wa kwanza kupata upadre kati ya wakandidati wanne wa ukasisi waliokuwa wakiliwania daraja takatifu hilo kwa mwaka huu, wakiwemo wenzake Shemasi Frenki Mazula wa Nyatukala Sengerema, Shemasi Mikaeli Tanaki wa Nyarugusu na Shemasi Levocatus Nchimila wa Balatogwa Sengerema. Mhashamu Kassala amempongeza padre mpya kwa kumpa zawadi ya kalisi mpya ya kuadhimishia misa. Akawasisitiza mapadre waadhimishe misa kwa kutumia vyombo visafi
na vyombo vyake. Mapadri, hilo tuelewane. Hii mambo ya umempa mpako mgonjwa, katoto kamekunywa dawa ya kikohozi, chupa imebaki pale, unaomba na kuomba uondoke na chupa ukawekea altareni, nadhani tuache kuanzia leo. Tunakupa chombo hiki chako uweze kufanya maadhimisho matakatifu.
Askofu Kassala amewaasa mapadre kwa kuwaambia waepuke kutumia vyombo visivyo rasmi vya kuadhimisha misa, licha ya kwamba baadhi ya parokia wamekuwa bado wakitegemea kalisi na siborio zilizoachwa na wamisionari wa Afrika. Akasema muda umefika na vifaa sasa vinapatikana katika maduka mbalimbali ya kanisa, na hivyo ni vyema parokia zianze kukimbilia kuchukua vyombo vipya ili kuzipumzisha vile vyombo vilivyozeeka. Askofu Kassala amewataka mapadre kuona fahari kumwadhimisha Kristo kwa kutumia vifaa safi na nadhifu, tangu mavazi, vitambaa vya altare, vyombo vya dhabihu, viliba vya maji na divai, chetezo, kengele na mishumaa, vyote vikiwa na ubora, vinasaidia kuinua imani ya wanaosali na kumwona Kristo kwa uwazi zaidi, na hivyo hukoleza ibada. Naye padre mpya Mikaeli Manyassa akiwashukuru waamini amesema, bado nahitaji sala zenu ili viapo nilivyoviweka mbele ya Mungu, huku ninyi nyote mkishuhudia, niweze kuviishi bila kuteteleka. Akasema pia anaahidi kuwaombea waamini wote kila siku katika kazi yake.
Asanteni sana kwa zawadi zenu. Sina zaidi cha kuwalipa, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu katika majitoleo yenu aendelee kuwabariki zaidi.
Wakati huo huo, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita Mhashamu Flaviani Matindi Kassala amehimiza kuwa mapadre wakati wa maadhimisho ya misa takatifu watumie divai ile tu iliyoruhusiwa na kanisa yenye lebo Vino de Misa, na kamwe wasitumie divai za aina nyingine, mfano dompo, divai ya kawaida ya Dodoma na pia hata iliyoandikwa altar wine. Zote hizi zisitumike kwani hazijaidhinishwa rasmi na kanisa.
Ndio maana hata misa sisi hatuendi kuokota kila divai, sio hizo dompo nini mnazokunywa huko mkadhani tunaadhimishia misa. Sisi tuna divai maalum ilitolewa hapo, iko hapo. Hatuzoi kila divai kwa ajili ya misa. Tuna divai maalum ya misa hii hapo.
Akasema mapadre wawe waangalifu sana, wasiende wanaokoteza kila aina ya divai nyingine ziliandikwa altar wine na kisha zinakutwa zinauzwa katika kaunta za mahotelini na kwenye maduka ya vinywaji. Akasema hizo zisitumike. Jimbo Katoliki la Geita limekuwa mstari wa mbele kulinda aina yoyote ya upotoshaji wa vifaa vya maadhimisho ya misa hasa kwa kuzuia hostia na divai ya misa isinunuliwe na watu wasiohusika na kuitumia isivyofaa. Na hivyo kumekuwepo utaratibu wa maparoko kuwaandikia barua rasmi wale wote wanaotaka kwenda kununua dhabihu hizo, yani hostia na divai, kwenye maduka rasmi ya kanisa, na hivyo wauzaji huweza kuwazuia wanunuzi wasio wa kanisa. Nikiripoti kutoka hapa katika parokia ya Mashahidi wa Uganda Bukoli, Jimbo Katoliki la Geita, mimi ni Padre Salvatore Magangila, idara ya mawasiliano, Jimbo la Geita.